Na huyu Kairo ungefanya nini? Juu sioni venye anaweza dharau hivyo mama mother in law. Guys, don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel.
Mwachilie mtoto wangu.
Hakuna police station mnaenda.
Hebu achilie mtoto wangu.
Yeah, come with me.
Hebu mwachilie.
Wewe mama, hakuna penye naenda, mnasikia?
Mwachilie. Hebu achilie mtoto. Hebu.
Wewe mama, hakuna police station unaenda, unasikia mama?
Hebu. Hebu ona huyu.
Hii mambo tunamalizia hapa, unasikia?
Hebu pamsitani hivi.
Kairo, kuwa na
Pita.
Hii mambo tunamalizia hapa, toka.
ile respect
Hakuna story tunamalizia.
Wewe. Unasikia? Tunamalizia hapa, mnasikia?
Hakuna story tunamalizia hapa.
Mnasikia? Wewe Val, kuja hapa. Kujeni hapa.
Hakuna kitu tunamalizia.
Wewe.
Tunamalizia hapa ndio nimekuambia.
Wewe.
Hebu kujeni hivi.
Wewe.
Kujeni, hakuna story tunamalizia.
Tunamalizia hapa, unasikia?
Waambie story na kwani ulikuwa unafikiria tu
Wajinga nyinyi. Hizo pesa enda. Hizo pesa za
Hey guys,
tunakaa hapo?
Waarabu zimewapatia kiburi.
hebu tulieni kidogo.
Mnaona mnaweza mkafanya chochote.
Alikuwa anafikiria tunakaa hapo.
Hebu tulieni kidogo.
Hebu imagine mtu kama unaona sasa, hebu ona.
Stupid the fuck.
Huyu mtu ni kama hayuko sawa.
Hii
Eh,
Endeni, endeni mfanye, enda.
ni nguo yangu umenilalulia. Hii utalipia wewe nakwambia.
Maskini nyinyi.
Utalipia hii ndio nimekuambia.
Endeni, endeni hiyo
Hii maneno
kojeni kwanza.
mjua mimi penye kuna penye nitaenda na mtajua mimi
yote nyinyi ndio mmeniletea. Pia kuna mahali.
Mnaona kenye mnafanyia mama yenu lakini.
Hebu. Sasa ni mna apologize nini sasa?
familia
Long time. Habari yako Jack?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail.
mama hapa.
Hello guys, venye mnaona hapa mambo imekuwa too hard, hata mimi mwenyewe imenishinda venye nitafanya. So guys, nataka mwandikie hapo kwa comment section, ingekuwa wewe umefanyiwa hivyo na kijana na huyu Kairo ungefanya nini?
Iende hii story iende hii.
Juu sioni venye anaweza dharau hivyo mama mother in law. Guys, don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel.
Mwachilie mtoto wangu.
Hakuna police station mnaenda.
Hebu achilie mtoto wangu.
Yeah, come with me.
Hebu mwachilie.
Wewe mama, hakuna penye naenda, mnasikia?
Mwachilie. Hebu achilie mtoto. Hebu.
Wewe mama, hakuna police station unaenda, unasikia mama?
Hebu. Hebu ona huyu.
Hii mambo tunamalizia hapa, unasikia?
Hebu pamsitani hivi.
Kairo, kuwa na
Pita.
Hii mambo tunamalizia hapa, toka.
ile respect kwa mzazi.
Hakuna story tunamalizia.
Wewe. Unasikia? Tunamalizia hapa, mnasikia?
Hakuna story tunamalizia hapa.
Mnasikia? Wewe Val, kuja hapa. Kujeni hapa.
Hakuna kitu tunamalizia.
Wewe.
Tunamalizia hapa ndio nimekuambia.
Wewe.
Hebu kujeni hivi.
Wewe.
Kujeni, hakuna story tunamalizia.
Tunamalizia hapa, unasikia?
Waambie story na hii tutamalizia police station.
Tunamalizia hapa. Tunamalizia hapa. Wewe, tunamalizia hapa, mnasikia?
Hii maneno ni police station ndio nimekuambia. Hebu bana.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Hebu.
Sikia, sikia.
Hebu pitani. Pita.
Sikia niwaambie, sikia.
Unataka kutuambia nini? Hebu tuambie.
Sikia, sikia, ngoja, ngoja Val, ngoja, ngoja, ngoja.
Tuambie. Ngoja tuambie. Nini unataka kutuambia?
Hakuna police station mnaenda.
Tunaenda wapi?
Hii mambo tunamalizia hapa.
Eh. Sasa wacha malizia. Unataka imalize aje?
Mnasikia? Na mimi ninamaliza hii mambo.
Unataka ishe aje? Unamaliza aje?
Mnasikia?
Malizia.
Na kama mnasikia mmechemuka sana, mnataka kwenda kuripoti, hata pia mimi ndaripoti.
Hebu tuende. Unamsikia?
Unasikia? Simama we Janet, Janet. Simama hapo. We.
Sasa
Wako na right ya kufanya
Simama.
unatuzuia nini?
venye wanataka.
Unasikia?
Unatuzuia nini wewe?
Hautawazuia.
Wewe kuja hapa.
Unatuzuia nini? Huyu sasa anatuzuia.
Na kwanza Val wewe.
Bwana,
Wewe ndio umbwa ingine, unasikia?
hebu muachilia.
Wewe. Wewe.
Mwachilie mtoto wangu wewe.
Wewe.
Hebu muachilie ndio nimekuambia.
Mama.
Nimekuambia.
Mama.
Hebu achilie mtoto wangu wewe. Unataka kupigana na mimi?
Usiniletee laana, unasikia? Usiniletee laana, unasikia?
Unataka kupigana na mimi wewe?
Jaribu kuniletea laana, unasikia?
Unataka kupigana na mimi ndio nakuuliza. Unataka kupigana na mimi?
Wewe.
Wewe nini ananiambia huyu? Unataka kupigana na mimi ndio nakuuliza. Hebu ondokeni kama mwagikiwe na damu.
Ah, tupa hiyo kiti.
Nataka kubishana na mimi.
Tupa hiyo kiti, mwage damu.
Hebu enda na mimi nipite niende mahali naenda.
Alafu unataka kumwaga damu?
Piteni huko tuende.
Unataka kumwaga damu?
Hebu pitani tuende.
Unataka tubishane kumwaga damu, si ndio?
Wacha imwagike.
Unataka damu imwagike?
Wacha imwagike.
Unataka damu imwagike?
Kwa nini simwagike?
Unataka damu imwagike?
Simwagike. Nafikiri nakuogopa wewe.
Unataka damu imwagike? Haya, sawa.
Simwagike.
Endeni.
Tokeni, piteni tuende.
Endeni.
Chukua viatu wewe.
Si mnataka kwenda?
Pita huko tuende.
Mmetaka kwenda, si ndio?
Pia wewe.
Endeni.
Wewe tulia utaona. Bwana wewe.
Endeni, tutaona nani atamwaga damu. Pesa.
Ulikuwa unafikiria
Enda. Hizo pesa za
Hey guys,
tunakaa hapo?
Waarabu zimewapatia kiburi.
hebu tulieni kidogo.
Mnaona mnaweza mkafanya chochote.
Alikuwa anafikiria tunakaa hapo.
Hebu tulieni kidogo.
Hebu imagine mtu kama unaona sasa, hebu ona.
Stupid the fuck.
Huyu mtu ni kama hayuko sawa.
Hii
Eh,
Endeni.
ni nguo yangu umenilalulia. Hii utalipia wewe nakwambia.
Endeni mfanye, enda. Maskini nyinyi.
Utalipia hii ndio nimekuambia.
Endeni.
Hii maneno
Endeni hiyo pesa mjua mimi
kojeni kwanza.
yote nyinyi ndio mmeniletea.
penye kuna penye nitaenda na mtajua mimi
Pia kuna mahali.
Mnaona kenye mnafanyia mama yenu lakini.
Hebu. Sasa ni mna apologize nini sasa?
familia maskini
Mami, pole mama.
Baada ya maneno yote kufanya hata Kufanya mpaka nitukanwe hivi vyote na huyu mwanaume.
pesa ya Waarabu ziwapea kiburi, Enda mripoti.
Tunaenda sio kesho.
Enda wajinga. Tumieni akili ya kuzaliwa, akili ya umaskini ndio inayowasaidia.
Sio kesho.
Very stupid family members.
Lakini kenye naweza waambia huyu mtu ni kama hayuko sawa.
Idiot.
Hakuna mwanaume nomo anaweza ongelesha mother in law in that manner.
Hamtanitisha, mimi sitishwi.
Sisi akuwe nomo asikue nomo, mimi
Mama,
Nyinyi ndio machizi.
sitaki kujua.
mama tusamee kwanza.
Mimi sitaki kujua.
Endeni. Endeni mripoti na pia mimi kuna kwenye nitaripoti.
Mimi sitaki hata kujua, lakini ile kitu iko lazima nitaenda ndani.
Yangu ni final. Yangu nikiripoti moja, hamtapenda nyinyi.
Huu lazima nitampeleka mbele.
Huyu mtu ni kama
Huu lazima nitakupeleka mbele wewe.
Penda nyinyi.
Eh?
Endeni.
Mama, tusamee ndio tuweze kunini
Na Val wewe. Val wewe.
Mimi sina shida, mimi sina shida hata na watoto wangu.
pamoja.
Mimi watoto wangu sina shida na wao. Lakini ile kitu iko. Huyu mwanaume lazima nitamwekesha ndani. Lazima si hata wewe mwenyewe umejionea, anajaribu kubishana na mimi.
Yeah, mi mwenyewe nimeona,
Mpaka mimi mwenyewe anataka kunipiga. Nitajuaje ni action gani ingine atachukua?
Mtanitafuta.
Huu simuachi.
Maybe there is something yenye inampea nguvu ya kufanyia hivyo
Mtanitafuta nyinyi.
Mimi sijui na sitaki kujua.
anawafanyia.
Kenya tu.
Na huwezi jua what next anaweza kuja kufanya.
Kenya tu.
Vile mmeamua kuenda.
Atafanya akishaenda huko ndani, tukishaenda huko mbele ndio sasa tutajua.
Vile mmeamua kuenda mtanitafuta. Vile mmeamua kuenda mtanitafuta nyinyi wenyewe.
Tukishampeleka huko izindikane, Mungu pia atatutetea. Amkeni tuende.
Mtanitafuta nyinyi.
Nasikia hata kiburi yenye anaongea nayo.
Bwa amkeni. Ako na kiburi. Hizi ni nguo zangu ba.
Wafinye nyinyi wote.
Haina shida. Huyo.
Sasa huwezi jua nini anaweza fanya next. Unaona alianzia kwa huyu akaanzia kwa huyu, sasa ni wewe the mother in law mwenye anaweza ita hata mzazi.
Mimi hata kulingana, unaona huyu mtoto wangu mimi kulingana venye namjua.
Hakuna.
Venye reaction amekuwa nayo si normal. Mimi simjui hivyo.
After stealing that money, I will kill you.
Watoto wamekuja wamegeuka tu all of a sudden. Mtoto amegeuka, ni yeye huyu ako Dubai, pesa yake yote anatuma wapi? Anatumia huyu mwanaume.
Anatumia huyo mwanaume.
Kama kuna juju zako utatumia zitaisha nguvu, my dear friend.
Gani?
Wacha nikuambie.
Gani?
Wacha ni asharudi Kenya sasa, atakulisha na nini?
Nitakula hizo pesa.
Nini Kenya ulikuwa umekula utosheke.
Mama, nitakula hizo pesa, nikimaliza kula hizo pesa nitakula mmoja, kila mmoja wenu.
Wacha Kenya alikuwa amekula, hajamkata mikono. Hajamika. Kwanza sasa hii hata tafanyia mtoto wangu connection ya kuenda Canada.
Mbona hata hana ile uoga ya
Wacha hiyo Dubai.
Hiyo connection.
polisi. Akisikia
Wacha hiyo.
Jua, nataka ujue hiyo
unajua hata mtu akisikia
Si
connection ya kwanza mimi
kupelekwa kwa polisi anakuanga na ile uoga.
labda anashikangwa huko anaenda anahongana anaachiliwa.
hiyo connection ya kwanza ni mimi nilifanya.
You never know. Sisi ni maskini hatuna nguvu ya kukupeleka, lakini lazima uende huko. Izidikane ukiwa huko ndani.
Jiulize mbona hata mtoto wako mwenyewe hakukuambia anarudi.
Ni hizo juju zako. Kama unatumia juju zitaisha nguvu, my dear friend. Zitaisha nguvu. Unamsikia hiyo kiburi?
Huyu mwanaume ako na kiburi sana.
Unamsikia kiburi mpaka ananiita stupid mother?
Namsikia. Ana
After umetumia pesa na mtoto wangu amekulisha hiyo mwaka sijui na nusu.
hiyo tabia yake ni mbaya sana.
Unanitukana hiyo matusi. Utajua kuna kitu inaitwa laana ya mzazi wewe.
After kutumia watoto wako hivyo, yani hivyo ndio anaweza.
Imagine unatumia watoto wangu alafu hiyo ndio malipo yenye unanilipa nayo ya kunitukana. Nakwambia huta nini? Huyo hajamkata mikono.
That's very bad.
Huyo hata Mungu atamfungulia njia, hata hataenda hiyo Dubai, ataenda Canada. For your information. Ataenda Canada. Lakini mimi ikue aje ama ikue aje lazima nitampeleka. Hii si story ati tunaweza maliza hivyo. Hii lazima nimpeleke.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
We Val, after hiyo reaction yote kwa huyu boyfriend wako umeamua aje wewe yani?
Amue nini?
Uamuzi wako ni gani?
Roho yangu iko tu kwa huyu mwanaume bado.
Hapana.
After venye amekufanyia. Huyu muzike kwa kaburi ya sahau na usahau na yeye huyu.
Hapana mama.
Usahau na yeye kabisa. Na imagine unaona huyu? From the word go nilimkataza story. Mimi roho yangu ilikatana na huyu mwanaume. Nimejaribu kuongelesha mtoto, nikajaribu kumuongelesha, mtoto hakusikia. Mimi ikafika mahali mimi nikarusha mikono, nikasema wapeleka.
Mama.
Ona sasa hata shida yenye ameletea huyu dadake. Huyu sasa ni yeye atamfunga.
Sasa na kuna shamba yangu alikuwa nimemtumia pesa anunue Njiru.
Hebu sikia. Unasikia? Ukamnunulia, ukamtumia pesa anunue ni shamba gani sasa anaweza? Ndio maana ako na hii kiburi sababu pesa yote.
Aliniambia amenunua side za Njiru. Sasa hata sijamake kuiona.
Hakuna hata kama amenunua shamba iko na jina yake, hiyo usahau. Sasa kuna kitu kingine ulikuwa umejifichia? Kuna pesa zingine?
Kuna pesa nilikuwa nimempea za investment.
Nauliza wewe, mimi sitaki hata kujua kenye umemtumia kenye ako nayo, hiyo usahau sababu hutawahi pata.
Yenye umeweka yako binafsi ni gani?
Wewe mwenyewe kuna kitu umejiwekea.
Nilikuwa nafanya nikituma zote.
Hebu muone. Mimi nakwambia hata nakumbuka last, sijui ilikuwa ni lini nikamwambia Guy Val.
Hapo kuna shida.
Sasa hii hata niko job yangu iko chini mahali naendanga kakibarua niko chini, nitumie kitu. Alinitumia 5000.
Mom si aliniambia alinini?
Na hiyo ali nini? Huyu.
Aliniambia amekujengea hadi nyumba.
Hebu msikie huyu.
Hakuna nyumba imejengwa.
Nakwambia huyu mwanaume mimi siongeangi na yeye. Kuna time nilimpigianga simu nikashindwa nini nasema busy busy, nikashukianga ameniweka blacklist huyu. Ndio nisimuulize maswali kuhusu mtoto wangu. Akakuwa ameniweka blacklist. Sasa unasikia maneno. Sasa wewe kama hakuna kitu ulikuwa umejiwekea saa hii ujue umerudi Kenya uanzie zero. Welcome to hustle. Hii sasa ndio malipo hii.
Val.
Mnatoka hapa mtu anaenda majuu na trustia mwanaume pesa yako. Kwani mimi mamako nilikuwa nani? Si hata beta angepata ni mamake amekula. Sababu ni mtoto wangu.
Hiyo ainge kuuma.
Sababu yeye ni mtoto wangu, hakuna hata sahi akikulwa na shida nikiwa nazo si ni zetu.
Yeah.
Sasa huyu utamtoa wapi? Huyu hata labda sahi ashaoa ama ako kwa plani ya kuwa sahi, ama labda hata hiyo shamba iko Njiru ni kujenga wanajenga yeye na girlfriend yake mwenye wanaoana. Sasa nani wa kupotelea?
Hapo ni ngumu.
Nani wa kupotelea?
Mama, utanisaidia kuenda kuchukua basi ile nyumba yenye nilikuwa nimerent.
Hiyo yenye imerentiwa hakuna kitu huko, na naenda huko after kutoka police station naenda huko. Nabeba hizo vitu zote na roli. Huko hakuna kitu nambakishia, na manguo zake kama nitazipata huko ndazichoma.
Na mkoshua hata react, hata wafanyie kitu mbaya.
Kama hiyo nyumba huu. Aliacha afanye nini? Afanye kenye atafanya.
Mama, mimi naogopa.
Mimi afanye kenye anafanya. Akitaka kuniua nijuange nilikufa juu yake. Lakini hizo vitu zenye ziko huko ni mtoto wangu alikuwa analipia nyumba, na hiyo hata nyumba bado kuna vitu za, kuna kitu kingine huwa alinunuanga before aende. Iko tu huko.
Vitu zote hapo ni zangu.
Mimi mwenyewe hata sikukwanga na kiti mzuri na achia mwanaume. Hata ungeongeleshwa hiyo time ungesikia.
Ni mapenzi.
Unakuwa na trust na mwanaume sababu mapenzi ni nini? Unapenda mwanaume kuliko hata mama yako? Aje sasa? Unakuwa na trust na mwanaume aje?
Generation ya siku hizi iko hivyo.
Unajua mi niliona huyu nikimuongelesha na kasirika. Na sababu mi sitaki kukasirisha watoto wangu. Mi saa zingine naonanga tu vitu na nanyama.
Na nyamazia
Hata huyu story ya huyu mwanaume nilikuwa nimemkataza, ni kama nilikuwa nimeonyeshango. Nilikujanga nikamwambia. Nikamwambia akue tu bado hiyo shule anakuja kukuvisit akuje. Pesa akitumiwa, atumiwa kuleta, lakini mambo mingi sana na huyu mwanaume usitake kumjua zaidi.
zaidi.
Sasa hebu ona. Mzazi akiongea vitu mnapuzilia. Ona sasa vile sasa mmemalizia.
Sasa utajifunza kusikiza maneno ya mama yako.
Ona.
Akikwambia kitu ni mbaya, unakubali tu ni mbaya.
Imagine. Huyo anakuja airport anaenda huko kuchukua. Huyu nani? Cairo yeye alikuwa amemchukua. Huyo Cairo alikuwa amekuja airport.
Ni alinikujia.
Alikuwa.
Kwa hivyo hata ulikuwa umemwaratu unakuja. Na ni madhara ya nini alikuwa ukamwambia unakuja na bado sasa ameweka dadako kwa nyumba yake. Ama pia kuna vitu alikuwa anataka tuone. Ama sasa unaweza sema nini?
Nilimpigia venye nikiwa kwa ndege nikamwambia anikuje kuningojea airport.
Huku kwa umemwala, ulimwona pia yeye ilikuwa surprise.
Mwenye nilikuwa nimealert Jackie peke yake kutoka kitambo.
Ulimwambia ukiwa airport uki. Sasa hebu ona, hata hizi vitu za zingine mnafanya hizi vitu zinakuja zinaleta shida. Sasa huyu alikuwa anafuata kufanyia boyfriend yake surprise. Sasa ona sasa venye hizo surprise zimeleta maneno. Badala hata mimi mwenyewe aniambie. Na huwa tuna mimi hakuna hata days huwa si communicate na mtoto wangu.
Unajua bado alifanya vizuri juu angemwambia bado angeficha huyu akuje ange notice anything.
Unajua mimi leo nilikuwa niende station. Nilikuwa niende kuripoti. Wewe unafikiria saa hii karibu kila mtu, Karibu kila mtu nilikuwa nimemwambia huyu ako missing. Najaribu kuulizia kwa relative. Ndio nijue kama huyu kuna mahali yako kwa watu wa family.
Wa halafu kukaenda aje? Halafu ukaamua kufanya, halafu ukaamua kwenda
Sasa si ndio sasa hiyo. Sasa si ni simu mimi nimeshtukia napigiwa simu nikashindwa. Mimi hata sikufikiria ni yake. Nimeona tu namba mgeni kuchukua, si ndio nasikia ni Val. Nashtukia kwa aje yani mpaka nikauza mtu mwingine hapo nikakata nikanini kwanza simu nikamuuza. Kwani mtu akiwa majuu anaweza kukupigia na simu ya Kenya na si WhatsApp na ingia? Akaniambia hapana, ukiona mtu akoke.
ako Kenya.
Si ndio sasa ona maneno yenye na nini. Hebu piteni hivi tuende. Hebu tuende. Wacha si tuende tumalizie police station.
Wa
Piteni huko. Wacha tuende tumalizie hii maneno wapi? Wacha huyo mwanaume aendelee tu na hiyo kiburi yake. Wacha tuende.
naweza peleka hiyo kesi mbele juu huyu mwanaume mambo yake haitakuwa rahisi, imekuwa ngumu kabisa.
Nakwambia. Nakuambia. Nakuambia hata tukishaenda huko izindikane kuna mkono ya sheria. Nakwambia kuna mahali sitakanyangisha hii mguu yangu. Huu nitampeleka baka afike huyu mwanaume. Huu anijui.
Labda ako na hiyo authority fulani hapo yenye hata ogopi kupelekwa post. Unaweza pata ako na shemeji hapo mkubwa wa huko, labda ikuwe kesi yake ni rahisi.
Labda utajua aje labda. Hata akuwe na wakubwa. Wacha tufike huko tusemange tulilienda tukaripoti lakini hatukusaidika. Ikuwe funzo mpaka kwa watu wengine. Wasiwahi fanyianga mtu kitu kama hiyo. Unajua hata ile kitu mzuri hapa. Ile kitu mzuri hata venye nimefikiria nikaona. Hata kama babake huwa hatuongei, babake lazima nipigie babako simu.
Hey, mam, usimpigie.
Lazima hii kitu, hata hiyo ndio njia mtu mzuri. Hapana, wacheni nipigie.
Hapana, aki mam, wacha tumalizie hii kitu
Hapana,
Usimwambie,
tu.
hakuna story ati tutamaliza.
Wacha
usimwambie.
Wacha nipigie babake story simu.
tukamalize tu hii kitu sisi wenyewe. Mam, aki
Achana hiyo ishe.
Nikuje ni hata yeye akuje kwa hiyo station.
please mam.
Achana hiyo ishe.
Mam, please.
Akuje kwa hiyo station pia yeye ajionee hii mambo.
Aki usimpigie.
Hii kesi sita kesi pekee.
Itabidi akuje juu hii kesi huwezi
Aki
Ona.
peke yako.
Jackie usikubali akuje
Hata ukiwa peke yako ni ngumu.
Unaona venye huyu mwanaume ananidharau?
huyo.
Ingekuwa ni baba yenu hata from nini alikuwa hapa angefanya hii madharau yote.
Angefanya hiyo madharau, ni ukweli.
Angefanya. Kwanza sasa hii baba yenu angekuwa amempigisha huyu mwanaume hapa chini venye hajaiona.
Aki tafadhali, tafadhali Jackie ongea na mama,
Ni ukweli.
Hapana.
asiite huyo mwanaume.
Hii kesi ni ngumu sana haki, huwezi elewa.
Hapana. Hii kesi ni ngumu, siwezi weza nini peke yangu.
Unajua ungekuwa mzazi ungeielewa.
Sasa mnaifanya inakuwa ngumu zaidi yangu mkiita huyo baba.
Haikui ngumu.
Hapana, hapo haiwezi kuwa ngumu Val.
Hii haikui ngumu.
Wacha babako akuje kwa station, akuje asikie hii maneno.
Aki, tafadhali, tafadhali.
Muone.
Si tuisolve tu njia ingine tu, lakini msiite dad.
Na akuje asikie baka story yako. Hakuna njia ingine itatumiwa. Na
Sidhani
Msipigie dad aki.
muamuke tu.
kama kuna njia ingine inaweza tumika hapo Val.
Ah ah, mimi hakuna njia ingine nitatumia.
Sasa hata nyinyi amniangalia mjui nini ita happen dad akikuja hapa kwangu.
Umeona kenye ime happen kwa mama yako kwa saa hii?
Hakuna. Ona, mambo yote yenye isha happen ime happen.
Sasa na mimi
Wewe umetoka Dubai, hakuna mtu hujaniambia.
Mzazi ni mzazi.
Nini sasa unaogopa?
mama, unataka tu nilaaniwe na dad na unajua tu venye anakuanga.
Hakuna kulaaniwa. Wacha akuje ashike hii story, aishike venye mimi nimeishika, aniambie what next venye tutafanya.
Aki please usi mam
Sababu huyu mwanaume hata ile kiburi ako nayo inaonekana ako na wakubwa huko. Ukisikia mwanaume akikuambia story, hata mkienda huko hakuna mahali mtanipeleka.
Hiyo kiburi yake si bure.
Hiyo kiburi yake,
Hiyo kiburi si bure, si bure.
mam aki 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 msimpigie, msimpigie.
hiyo sio bure. Huyo lazima, huyo lazima aende. Lazima aende tu. Lazima tuende saa hii. Huyu lazima afungwe. Mimi sitaki.
Itabidi wamwambie tu.
Hebu amkeni.
So guys, umeona venye kumeenda, mambo imekuwa ngumu.
Hebu amkeni. Amkeni.
Kairo amefanya kila kitu ikakuwa ngumu kabisa.
Wacha kushinda ukiogopa story ya babako.
So mama ya Val kesi pia naye imemshinda, imebidi sasa ajulishe baba yao. We don't know what is going to happen next mpaka baba yao akue. So
Acha sisi tuende. Acha niende. Babao naenda kumpigia simu. Tukifika huko station, tupatane naye huko kama ataitikia kukuja, na kama hatakuja pia Mungu wangu atanisaidia.
Sasa acha nifike huko nione venye ataniongelesha pia. Wa. Hii familia nayo imekuwa na mambo mingi. We. Hata Kairo mwenyewe hiyo kesi yake imenishinda. Sasa sijui nitaanzia wapi. Acha niende nisikie venye ataongea pia yeye. Nisikie decision yake ya mwisho imefika wapi.
Hapa
What? Kairo, umeona kenye umekosi wewe?
nimekosa nini?
Mbona kenye umekosi kwa hiyo familia?
Nimekosa nini? Sikiza Jackie, nikwambie. Hii mess yote imehappen hapa ni wewe na laumu.
Why? Kwa nini?
You are nothing but just a woman who is selfish to other people's relationship.
Kwa nini unanilaumu?
Unataka unazifanya, unajifanya tunasaidia watu wakipendana. Tunajifanya unakuja sijui nilikuwa nafikiri unanisaidia. Sikujua wewe ndio unakuja kuharibu kila kitu.
Sijaharibu, wewe ndio umejiharibia mwenyewe.
Umeharibu kila kitu. Vitu zingine angalia, nisikize Jackie.
Umejiharibia.
Kuna vitu zingine ungeacha mimi mwenyewe ni solve now. Hizo advice hizo advice umeenda ukapatia hawa watu hakuna kitu zitawasaidia.
Walikukalisha chini usolve, ukakataa kusolve. Si ulishindwa kuongea?
And let me tell you Jackie, nimekuona sana. Na kitu uko nayo ni chuki.
Hakuna chuki hapo. Mi sina chuki na mtu yeyote.
Hiyo chuki uko nayo, hiyo chuki uko nayo, hiyo chuki itakusaidia kitu. Our relationship was long, not short as you. You are nothing but a woman full of jealousy who pretends that you want to make other people's relationship be strong and long. I tried mine to be long, but ukataka uifanye short.
Wewe ndio ulijifanyia ikuwe short. Mbona ulienda kulala na sister yake?
Sikiza nikwambie Jackie. Sikiza nikwambie. Hiyo upuzi najaribu kufanya, hiyo upuzi najaribu kufanya nisai kuona tena, unasikia? Usai kuja penye niko tena.
Na utaniona mara tena na tena kama
Hiyo usai jaribu kunifanya tena, unasikia? Toka hapa uende. Mshenzi, toka hapa uende.
siendi mahali. Siendi, siendi.
Toka hapa uende. Mjinga, toka uende. Enda pia wewe mjinga kabisa. Ona haka kitu ndakushika nikufinye nikuweke kwa matchbox nikulipue na baluti ulipukie huko. Hiyo niko sure nikuweke kwa matchbox utatoshea.